Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tunavyozungumza sasa hivi hii tunasema bwana ni taarifa ambayo kidogo inachekesha, lakini kwa upande wa Zuchu nadhani bado anazidi kupitia mapigo mbalimbali ya ambayo anapata kutoka kwa Diamond Platnumz, na hii ni watu wanasema kwamba Zuchu anakomazwa bwana, ili huko mbele ya safari yasije akamshinda. Unaona bwana, na vile vile tukumbuke tu kwamba Diamond Platnumz bwana akatangaza kwamba mwaka huu kuna uwezekano wa watu wote ambao wako single pale Wasafi kuoa. Unaona bwana, kwa maana yake Diamond Platnumz atamuoa Zuchu, kina Ricardo Momo ataoa kina Don Fumbwe, Don Fumbwe ndo ameoa. Manake hayo maneno Diamond Platnumz ametoa kipindi kwenye harusi ya Don Fumbwe kwamba bwana, watu wote ambao wamebakia single pale Wasafi mwaka huu inshallah Mungu awajalie waweze kuoa wote. Kwa sasa ndo hivyo. Sasa bwana, kuna taarifa hii ambayo nimeona wacha nikusogezee mwana Together. Kuna wanafunzi kutoka Sudani ambao walikuwa wanasomea udaktari wanasema ni sayansi ya tiba na teknolojia. Unaona bwana. Sasa hawa wanafunzi bwana, inavyoonekana ni kwamba wamehamia pale Muhimbili ili kumalizia mwaka wao wa mwisho wa masomo. Sasa nitaenda kwa kusogezea hapa taarifa kamili kutoka kwa miradi hayo, alafu tuje tuone hawa wanafunzi wamemkosha vipi Diamond Platnumz, na tunafahamu Sudani ambavyo ilivyo na visu. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba hii ngoma inamkomaza Zuchu. Hawa mapito ambayo Zuchu anapitishwa manake ni kuwa ngangari, kung'ang'ania. Manake Diamond Platnumz ndio hivyo anashobokea kila mwanamke ambaye ni mzuri mbele yake. Basi hii inamfanya Zuchu awe ngangari, kama manake akitoboa huko mbeleni inawezekana safari yao ya mapenzi ikawa safi safi. Sasa hawa wanafunzi kutoka Sudani wamehamia pale Muhimbili kumalizia mwaka wao wa mwisho wa masomo, ambapo miradi hayo hapa kupitia akaunti yake ya Instagram amekuja na kuandika kwamba wanafunzi 150 wa udaktari kutoka chuo kikuu cha tiba, sayansi na teknolojia cha Khartoum nchini Sudani wamehamishiwa hospitali ya taifa Muhimbili ili kukamilisha mwaka wao wa mwisho wa masomo. Unaona bwana. Sasa Diamond Platnumz bwana akaja aka comment hapa kwenye comment section kwa kusema kwamba leo nimeamka najisikia nina kahoma homa, nafikiri nahitaji vipimo hospitali ya taifa. Unaona bwana, alafu akamtagi pale Ricardo Momo, akamtagi Idi Santos, akamtagi Mbosso na Don Fumbwe. Unaona bwana, so anasema ameamka na homa kutokana na hivi visu ambavyo vimeweza kupostiwa kwenye page ya Instagram ya miradi hayo. Manake Diamond Platnumz anasema kwamba anahitaji vipimo kutoka katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. So baada ya kusema hivyo, kila mmoja kiukweli amebaki tu anacheka na kutabasamu kwamba du, Diamond Platnumz bwana, mapigo ambayo unampitisha Zuchu haki ya nani atakoma. Huyu akaja akasema kumekucha na makucha yake. Kurasa kwamba Sheikh Mansuri kwenye 1 na 2. Huyu akaja Juma Lokole akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema mzee wa upwiru. Huyu akaja akasema vina muda, kwa sababu kwamba kijana wa hovyo sana wewe. Huyu akaja akasema da, yule demu wa ushungi ni hatari. Kwa sababu kwamba hiyo naijua hiyo. Kwa sababu kwamba hivi Diamond Platnumz siku hizi unakuwa kama mtoto. Huyu akaja akasema kwamba unachoresha tumekubamba. Huyu akaja akasema wewe ni fala sana Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema Chibu, unajua Kiarabu? Huyu akaja akasema kwamba kisa umeona wachumba, si ndivyo? Huyu akaja akasema ngamia wa Sudani wanatafutwa hapa. Anasema kazi kwako mzee baba. Huyu akaja akasema Diamond Platnumz nimecheka sana, yani nilivyofikiria kumbe ndio Tanzania kweli, watu hawapoi wala hawalali. Sikutegemea kama ningelikukuta na wewe, nenda akachukue video queen pale chap chap. Yakaja akasema hatari sana mzee mwenyewe. Anasema kila ninayemuona ni chombo, sasa sijui nachagua yupi. Yakaja akasema kwamba kijana wa hovyo sana wewe. Mpoki akaja akasema Muhimbili ni sehemu muhimu sana ya kutembelea hata kama huna mgonjwa. Huyu akaja akasema oho, kumekucha. Kwa sasa kwamba tupeleke Mirembe Muhimbili hatulazi vichaa.
Kwamba hatukupeleke Mirembe Muhimbili atulaze vichaa. Yakaja akasema nipo Muhimbili blood. Kwamba niko Muhimbili blood, maana najihisi kabisa siko sawa. Yakaja akasema Diamond Platnumz utanikuta tayari nimeshatia timu. Yakaja akasema halafu huna bima kutoka Mr. Bima Tanzania, hivyo upewe mtoto wa kukutibu kwa mkopo ili uanze kufata marejesho house. Kwamba ili aanze kufata marejesho house. Okay. Yakaja akasema tatizo lugha mtaelewana. Yakaja akasema vita ishakuwa kali sana walai. Hadi Simba anasema shemeji yangu, akamtagi pale, anasema tutatoboa kweli kwa mwendo huu. Yakaja akasema mzee wa fursa akaona nyama tayari zimeingia Muhimbili. Kwa sasa kwamba Mondi Mondi mbinguni utapasikia tu kijana wa hovyo sana wewe, fanya uoe aisee. Yakaja akasema wewe ndo nesi Muhimbili. Yakaja akasema kwamba Shaha Mansuri da. Yakaja akasema thubutu, kwa sasa kwamba kweli basi ukifika liwakilishe taifa Platinum. Yakaja akasema tiba yako kumbe shombe shombe. Unaona bwana. Kwamba bwana tiba ya Diamond Platnumz ni kupata kitoto shombe shombe fulani hivi. Yakaja akasema kwamba du makubwa haya. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz anasema sio lazima wa Sudani upite. Kwamba sio lazima wa Sudani upitie bwana, lakini ukioa kabisa sio mbaya. Yakaja akasema kwamba itakuwa UTI ulioichukua Jangwani juzi ile. Yakaja akasema noma sana, nitajumuika pande za Muhimbili pia. So hapa watu wanasema watajumuika na Diamond Platnumz pande za Muhimbili ili kuhakikisha kwamba watoto wa Kisudani ambao wameingia pale kumalizia mwaka wao wa mwisho wa masomo wanawazalia mastaa wa hapa Bongoland. Nimeona weka comment yako hapo chini na sita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.